Nafasi ya 9.
Lakini Diagosto alikula nyumbani na ugenini.
Eh?
Diagosto alikula nyumbani na ugenini.
Diagosto hapa alikula chuma moja.
Chini ya Mgunda na Mgunda.
Tena na Mgunda tu na Matola. Kala chuma 3-1, kala 1 bila, 4-1 aggregate. Na kwa hiyo kabla hawajaja wakaoge maji ya bahari, wawaulize ndugu yao Diagosto wakati wanapanda pipa walisali sala gani kabla ya kuja Tanzania. Na wao wasali sala tofauti waliosali sala Diagosto waje vizuri Tanzania. Sawa eh? Lakini wakijifanya wao ndo wale hawana dini vyamba mkumbe waje kichwa kichwa. Hizo ninazokuambia wanazila hapa.
Eh?
Hizo nilizokuambia goli 10 wanazioga hapa.
Mashabiki wangu wamesema watawapokea.
Wawapokee, wawanunulie chakula, walale nao vitanda vimoja, sawa? Wakatembee wote, wakaoge wote kwenye swimming pool, lakini wakanyage Lupaso. Kwa sababu hata miaka hiyo ya nyuma katika ile minne walipokea timu zote zilizokuja kucheza na Simba, lakini zimepasuka kwa Mkapa. Zote. Mpaka rais wao wanamuita rais ambaye kapewa cheo huko cha nini kile cha ukoka kule na kafu cha rais wa vilabu. Sawa, alafu ofisi hana. Hata Kobe ana ofisi anatembea nayo. Wewe rais wa vilabu hata ofisi huna mpaka leo hii. Rais gani wewe? Sawa. Alivaa jezi ya Kaizer Chiefs na kusema kwamba yeye ni shabiki wa Kaizer Chiefs. Alikuja pale Benjamin Mkapa, alilia pale. Kaizer Chiefs wanapasuka pale chuma tatu. Pamoja waliqualify kwenda hatua inayofuata, lakini walipasuka pale. Lakini akili yake alijua kwamba wanatufunga tena baada ya kutupiga zile chuma 4. Tuwapiga chuma tatu pale. Kocha anaomba mpira uishe. Yaani yeye amekuwa kama mwamuzi hivi, anaomba mpira uishe.
Zingeongezwa dakika kadhaa.
Walikuwa tayari tuna level na tunaongeza. Na hapo Mungu tukawapangia wale wavuke. Chris Kope Mugalu alikosa goli tatu za wazi. Angeweka zile. Sio walikuwa wanakula goli 6 pale. Tulikuwa tunalipa na zaidi. Sasa Simba sio kuichezea. Kwa hiyo naomba hawa nani Bravo. Muje kwa heshima, muje kwa nidhamu. Mkileta dharau ya Vyamba Mkumbe FC. Bora hiyo ndege mtaisahau. Mtatafuta boti mpande mrudi kwenu kwa boti. Hiyo ndio Simba. Mtapoteana, mtatafuta njia. Simba anaponguruma kuna mnyama mwingine yoyote anaweza kurukaruka. Utamkuta kalanda sehemu kwenye nyasi, kwenye miti, hata huyo nyani mwenyewe anapanda juu kwenye mti mkubwa kabisa anajificha na atembei. Mpaka tumalize shughuli yetu. Kwa tunawaomba Bravo muje kwa nidhamu. Tuwaombe mashabiki wa klabu ya Simba, nunueni tiketi mapema. Muda umefika, sio kusubiri. Sisi hatuna supu. Sawa? Hatuna supu sisi. Nunua tiketi uje uwanjani. Tiketi ya chini ya Simba ni shilingi 5,000. Hizo ndio tiketi za wanahamasa. Tuna mipango mkakati kwenye mechi hiyo. Wanahamasa wote tunakaa goli la kusini na goli la kaskazini. Zinapigwa ngoma mwanzo mwisho. Yaani wewe santemu goli likifungwa wewe kazi yako wewe kushangilia, hujui kama kafunga nani. Yaani si pale ni kucheza ngoma tu mwanzo mwisho mpaka mechi inaisha. Hiyo ndio jukumu letu. Kwa hiyo nunueni tiketi mapema sababu Platinum sold out. Zile za 250,000. Angalia kwenye hela nyingi mapema tulivyotangazwa juzi jana zimeisha. Na hizi za 150,000 sijaangalia mpaka sasa hizi. Zimeisha. Zimebaki za 50,000, zimebaki za 30, za 20, 15 na 10 na 5,000 ndio zilizobaki. Waini mapema wana Simba kwa sababu mnajulikana nyinyi wafanya biashara. Hela zenu nyinyi sasa kwenda kusubiri kwanza ofisini mpaka bosi acheke. Hamna. Wewe unaangalia tu ulikoweka pale au kwenye simu yako na Google faster, shughuli imeisha. Tufanye hivyo, tununue tiketi mapema. Twende tukajaze uwanja tukamalize shughuli yetu. Tarehe 26 tiketi hao watu wanunua. Na wasiwasi.
Wao wanauza 3,000 bwana.
Kuna hiyo ya 3,000 kuna watu watajitolea bure. Hiyo 3,000 zuga wewe utaona. Mageti atakapofunguliwa pale, fungulia mbwa.
Eh?
Mimi mapema nitakuwa pale.
Ile kwa Mkapa full house iliyotokea kwa Stars haitotokea kwao.
Ile kwani Kastazi ilikuwa na hela? Kwa Stars ilikuwa na hela?
Bure ile kwa mama.
Simama, kajitolea tuje na jezi juu. Watu wengi wamekuja pale kufuata zile jezi. Wafikiri wangejaza pale. Jezi zile. Watu wamesikia kuna ofa kwa sababu kuna mtu asopenda ofa. If watu wamewahi. Sawa, lakini siku hiyo hakuna ofa ya jezi, hakuna ofa ya pipi wala maji. Ni hela yako. Lakini kwa mechi ya tarehe 26 imetangazwa kiingilio cha chini 3,000 kabla ya mechi ya timu ya taifa kiingilio tayari kimetangazwa. Lakini mpaka leo tiketi zilizouzwa hata 1,000 bado. Kinatokea nini? Saizi nasikia wako wanasafisha uwanja huko. Wameanzia Simbweni si wapi?
Wameanzia Kawe.
Na matarumbeta huko wanasafisha uwanja huko.
Fika saa 6 watakuwa Buguruni hapa.
Wanasafisha uwanja.
Ikifika saa 10 wanaenda Kivukoni.
Kivukoni wanaenda kusafisha kivuko cha bahari, wa Zanzibar waje wapike vizuri pa. Sawa, fagia uwanja hiyo inatembea hiyo. Lakini ni kuahidi hiyo fagia uwanja hiyo wanagawa tiketi. Fuatilia kwenye hiyo.
Eh?
Wanagawa tiketi bure. Kama uamini, we baadaye wahi hapo feli hapo.
Buguruni hapo.
Nenda feli. Nenda feli, usiende Buguruni, nenda feli jioni. Wauza samaki mpaka saizi wengi samaki wanaoza kwenye ndoo. Wanasubiri tiketi za bure hapo. Samaki wanawaozea kwenye ndoo saizi kwa sababu washaambiwa tiketi bure. Kwa hiyo watatoa kwenye mitandao waseme bure. Hawa hawahamasishi watu wanunue tiketi. Wanahamasisha watu waende mule wakagawe. Wewe unatembea na matarumbeta unategemea nini? Bure. Kwa hiyo jeshi la polisi tunaomba tarehe 26.
Lina kazi kubwa ya kusimamia uchaguzi, lakini mtoe tena jeshi lingine liwe kubwa pale Benjamin Mkapa. Watu wanaingia bure pale, msimamie mageti. Sababu sisi tunapenda amani, tunapenda Watanzania wetu waishi kwa amani. Ikitokea watu wameangukiwa na mageti, tayari zama kwenye taifa. Umeona bwana, tuna AFCON 2027 hapa. Tuna chani mwakani. Kwa hiyo tunaomba jeshi letu la polisi liwepo kimacho macho pale. Liangalie uchaguzi, lakini liangalie na hawa viamba mkumbe pale. Watavunja mageti. Lakini tarehe 27 askari tunaomba wote walale nyumbani. Tarehe 27 askari wote walale nyumbani, watakuwa wamefanya kazi kubwa ya kusimamia uchaguzi kwenye nchi yetu. Walale nyumbani, wale bata tu. Waangalie mpira kwenye skrini. Hakuna fujo pale. Wanaingia watu wenye uweledi kwenye mpira. Pale alivunju geti wala akivunju chochote pale. Amani tu itakuwepo. Ila tarehe 26 mara wana kazi kubwa, wasimamie uchaguzi, wasimamie Benjamin Mkapa. Wao unafikiri watalala na viatu siku hiyo?
Bwana Mnandi, nikushukuru sana bwana.
Asante sana, niwatakie majukumu mema.
Asante bwana.